Wewe unaitwa nani? Wewe. Njoo. Mbona wakati naongea habari za mume za huyu kuachika, na wewe naona umeachika.
Ndiyo.
Umeachika.
Ndiyo.
Toka lini?
Na miezi 5.
Nyie ni ndugu?
Hapana.
Mbona mmevaa sare?
Yes.
Wala mjuani?
Hatujuani.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Wewe umeachika lini?
Mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka jana. Pana gepu ya miezi 5.
Amen.
Unampenda bado?
Ndiyo.
Amina. Shangilia kwa makofi. Yes.
Kwa hiyo maombi unayotaka tuombe leo ni ya kumrudisha.
Ndiyo.
Yes.
Sasa na huyu aliyoko naye
Aondoke.
aondoke. Sio kwamba ujiulize pale ulipokosea kwanza upatengeneze.
Amen.
Ila nalalamika wewe ulikuwa na kiburi sana. Kwa nini ulikuwa unamfanyia kiburi? Niambie ukweli ili nikusaidie. Uliwahi kuniona mimi?
Hapana.
Ni mara yako ngapi kufika hapa? Ya kwanza. Niambie ukweli, nataka nikusaidie. Kwa sababu hapa hata hapo ulipo, chochote unachofanya hakiendi. Mambo magumu sana. Inafika mahali unalia mwenyewe kama mtoto.
Ndiyo.
Kwa nini ulikuwa unamfanyia kiburi?
Nipo hivyo nakuwa na hasira.
Unakuwa na hasira. Anasema wewe una kiburi sana. Sasa tufanyeje? Tufanyeje?
Nisaidie.
Muulize jirani yako tufanyeje? Unaona, muulize kitaratibu, muulize kwa nguvu, tufanyeje? Tumuombe bebi wake arudi. Wewe unachekelea hivyo kwa sababu hajakukimbia. Akikukimbia, hey, utaita majina yote. Sema amina. Sasa hivi unaona ni wa nini huyu? Kwanza ananibana bana. Ni bora akubane bane asiondoke.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Nataka tusimame kwanza kwa dakika chache. Wewe si unataka kuolewa na mtu mwingine, sio yule tena. Yule umtaki tena.
Simtaki tena.
Na mkoba itakuwaje?
Sihitaji kabisa, yani habari hizo sihitaji.
Hata mkoba
Sihitaji kabisa, sihitaji.
Sasa usipoupokea huwezi kuwa na mume.
Sihitaji. Bora nisiwe na mume lakini mkoba sihitaji.
Kwa hiyo umechagua kutokuwa na mume kuliko mkoba.
Bora, yani bora nisiwe naye lakini sihitaji mkoba kwa kweli.
Yes.
Hebu simama, nyenyuka tu kwa dakika chache.
Amen.
Nataka tuombe yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tumwambie Yesu afanye njia. Na kama na wewe kwako unaye ulioko huko na wewe kuna shida kama hiyo, bomoa ukuta kwa nguvu sana.
Amina. Amen. Amina.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mfalme wa ajabu, e Bwana, wewe uliye mtetezi wa ajabu, tunawaleta watu hao mbele zako Bwana. Tunakuomba Yesu, katengeneze njia mahali pao pa uharibifu palipoingiliwa na maadui wanaoshindana nao Bwana, waliojenga kuta zao kwa ajili ya kushindana ndani ya ndoa zao. Yesu, kila ukuta uliojengwa ndani yao leo tunauvunja kwa damu yako Yesu. Mahali ulipoendelea kuvunja, vunja hizo kuta juu yao, vunja kuta ziharibike, kuta za uchawi na uganga, vunja mahali ulipo, vunja kwa hasira, vunja, changanya mikono, vunja, geuza mikono yako iwe ni nyundo ya Bwana. Piga hizo kuta, vunja hizo kuta, kuta zinaharibika zilizozuia hatima zao kwa damu ya Yesu, kwa jina.
Amen.